Tusonge mbele. Na Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome amejiuzulu. Koome amejiuzulu Ijumaa na nafasi yake kuchukuliwa na Douglas Kanja kwa kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi. Kujiuzulu kwa Koome kunajiri wakati ambapo amekuwa chini ya shinikizo kujiondoa baada ya mauaji ya zaidi ya watu 40 kwenye maandamano dhidi ya serikali. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, Rais William Ruto amethibitisha kuwa amepokea barua ya kujiuzulu kwa Koome huku akitangaza mabadiliko kwenye idara ya polisi.
Finish with that Koome fella. Where is the Koome? Anaitwa nani Koome? Yeye anaitwa Koome. Nani jina ingine? Hiyo ingine sijui. Okay.
Alipokuwa akitangaza Japheth Koome kama Inspekta Jenerali wa polisi, Rais William Ruto alionekana kutomjua vizuri, jina lake la kwanza likimtatiza.
I, Japheth Koome Nchebere.
Na katika kipindi cha miaka 2, Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome amejiuzulu. Kwenye barua kutoka Ikulu, Rais William Ruto alitangaza kupokea rasmi barua ya kujiondoa afisini kwa Koome. Koome amekuwa chini ya shinikizo kujiondoa kwenye nafasi hiyo baada ya maandamano ya wiki 3 ambapo Wakenya zaidi ya 40 walipoteza maisha yao. Koome akituhumiwa kwa kukosa kuelekeza maafisa wake wa polisi ambapo wanakisiwa kufyatua risasi na kuwaua waandamanaji. Kwa wakati huu wote ambapo haya yamekuwa yakifanyika, Koome alikuwa amesalia kimya.
Kenyans have lost their lives, others have been beaten, there have been challenges. Police have faced also very difficult and hostile gangs on the streets. I am yet to hear the voice of the Inspector General. I am deeply troubled by that, Mr. Speaker.
Lakini si mara ya kwanza Koome ameshinikizwa kujiondoa mamlakani. Mwaka uliopita muungano wa Azimio uliendeleza maandamano, na licha ya viongozi kuwataka maafisa wa polisi kutotumia nguvu, Koome alionekana kuwatishia hata zaidi kuwa wangeona cha mtema kuni.
Yote nita arrest whoever you are, ni kurusha we kwa Land Cruiser nyuma, uende jela, ufungwe milele.
Lakini hatamu ya Koome haijakuwa na mengi mazuri ya kuzungumziwa, kwani kwa muda amekuwa akigonga vichwa vya habari kutokana na namna ambavyo amekuwa akitekeleza utendakazi wake. Na sasa nafasi hiyo yake itashikiliwa kwa muda na Douglas Kanja ambaye amekuwa naibu inspekta jenerali wa polisi. Kanja atakuwa kaimu IG akisubiri bunge la taifa kumpiga msasa na baadaye kuteuliwa rasmi. Vilevile kwenye barua kwa vyombo vya habari, Rais William Ruto amefanya mabadiliko kwenye idara ya polisi. Nur Gabow aliyekuwa naibu inspekta jenerali ameondolewa na atahamishwa kwa huduma za umma. Patrick Mwiti ndiye kamishna wa magereza akichukua nafasi ya John Warioba ambaye ameelekezwa kwenye likizo kabla ya kustaafu kwake. Eliud Langat ameteuliwa naibu IG kwenye idara ya polisi nchini. James Kamau kaimu IG kitengo cha polisi wa utawala, huku Ranson Lolmodooni akishikilia nafasi ya kamanda wa kikosi cha GSU. Gilbert Masengeli akishikilia nafasi ya kituo cha mafunzo cha Embakasi. William Yampoi atashikilia nafasi ya huduma makao makuu ya polisi, naye Kainga Mathiu atakuwa kamanda kwenye chuo cha polisi Ngong. Barua ya rais yasema mabadiliko haya yatatekelezwa mara moja. Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.